Kesho yako na uzee wako kuwa nini? Bora. Ni nini sasa tunatoa baada ya utangulizi huo? NSSF hii Star wa Michezo au hifadhi skimu imewalenga sana watu ambao wanatoka kwenye sekta ambazo ni za kuajiriwa binafsi. Tunahusika na watu wako kwenye kilimo, ufugaji, uvuvi, wachimbaji wadogo wadogo wa madini, wafanyabiashara mbalimbali kama wajasiriamali wadogo wadogo, wajasiriamali wa kati, hata pia mamalishe, babalishe, sehemu za usafirishaji kama bajaji, bodaboda, makundi maalumu yanayofanya kazi kwa kipindi maalum kama vile wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Hao wote wanaweza kaingia kwenye hifadhi skimu. Na kwa nini uingie kwenye hifadhi skimu? Kama nilivyosema, kuna mambo mbalimbali ambayo serikali inakuhakikishia au mfuko wa NSSF unakuhakikishia kwamba utayapata. Ikiwa ni moja, kuna mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Mafao ya muda mrefu tunasema uzee, na sisi uzee tunachukulia kama nini? Janga. Wengi hapa ni vijana, unapata nafasi ya kutembea, kukimbia, kukimbizana, kutafuta maisha. Itafikia umri hauwezi kufanya vitu hivyo tena. Na kama ukiwa umeshindwa kufanya tena hivyo vitu, ina maana utahitaji msaada. Zamani wakati tunakuwa, wazazi ndo walikuwa nini? Watoto ndo walikuwa nini? Hazina yetu. Vipi wazazi? Sasa hivi hazina ipo haipo? Sasa hivi mtoto mwenyewe naye anakutegemea, si ndio eh? Sasa kama mtoto anakutegemea na wewe nguvu za kufanya kazi zimeisha, hapo tunaona ni nini? Ni janga. Unakuwa ombaomba. Na huwa sipendi kulitumia hili, ila ndo uhalisia. Utapiga simu leo kwa nani fulani fulani, nisaidie. Lakini kama ulijiwekea akiba yako vizuri na ukawa star wa mchezo wewe mwenyewe, NSSF inakuhakikishia mwisho wako ulio nini? Ulio bora. Tusiseme tu uzee, kuna mambo mengine ambayo unapata. Mafao ya mirathi. Hakuna anayejua atakakufa lini humu ndani. Au mtu huyo yupo humu ndani jamani, anayejua kesho nitakufa? Sasa unapodondoka unaacha mzigo huku nyuma. Sisi wengi hapa ni wazazi, tuna watoto, na kama hatuna watoto tuna watu ambao wanatutegemea. Hao wanaotutegemea tunapoondoka wanateseka. Kweli uongo? Huwa wanateseka sana tunapoondoka. Wengine wanarudi, maisha yanabadilika, ndio unakuwa mwanzo wao wa kuanza nini? Mateso. Wengine wanaingia kwenye majanga haya ambayo tunasikia tunaambiwa leo, wanafanyia ukatili. Lakini chanzo kikubwa ni kwamba mzazi hakufanya nini? Hakujipanga wala kujiwekea nini? Akiba. Pale unapoondoka, mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NSSF inakuhakikishia kwamba wategemezi wako watabaki nini? Salama, kwa kupata mafao ya nini? Ya mirathi. Lingine wanalopata mafao ya ulemavu. Kwenye mihangaiko yetu hatujui tunakutana na matatizo mbalimbali. Kama unakuta labda ni afisa usafirishaji, labda ni bodaboda huyo au bajaji, amepata ajali katika miguu yote miwili, hawezi tena kufanya kazi. Huyo mtu tayari anaanza kuwa nini? Tegemezi. Sasa mfuko wa taifa unasema, wa hifadhi ya jamii unasema, tutakujali kwenye kipindi hicho cha nini? Cha ulemavu. Umepoteza uwezo wako wa kufanya kazi tena kwa asilimia karibia zote, tuseme 3.4 ya uwezo wako wa kufanya kazi haupo. Hapo tutakuhakikishia kwamba unafanya nini? Unapata matibabu na unapata mafao yako mpaka pale Mungu atakapokuchukua. Kingine tunachotoa ni mafao ya uzazi. Wengi hapa ni wakina mama na wapo bado mabinti na wamama ambao bado wanaendelea kuzaa. Ukiwa mwanachama wa mfuko hifadhi ya taifa, hifadhi ya jamii, unaweza kupata mafao ya nini? Ya uzazi. Wengi tunafanya shughuli zetu binafsi, tunapopata ujauzito au kujifungua, tunakuwa tuna muda mwingi wa kukaa nyumbani, tunaacha kufanya nini? Kazi. Lakini pale ambapo tunapokuwa nyumbani, mfuko unakuhakikishia utakulipa michango yako.
Kwa siku 80 na ngapi? Na 4 ambazo utakuwa umepumzika. Fao lingine ambalo tunalitoa ni mafao ya matibabu. Kwa shilingi 1000 ambayo unaweza kuchangia kwa siku, ndani ya siku 30 mfuko unakuhakikishia utapata nini? Huduma ya matibabu. Michango hiyo utailipa kwa miezi 3 mfululizo. Unaweza kupata huduma ya matibabu wewe pia na wategemezi wako. Na bado ile pesa yako utaipata kwa kipindi ambacho utakachokuwa umefanya nini? Umefikia. Na unaruhusiwa pia kuitoa ile pesa kwa sababu ni mali yako. Tunasema hii ni nini? Hifadhi scheme, ni hiari. Kwa maana kwamba unaweza ukafanya nini? Ukaitoa. Sifa za mtu ambaye anaweza kujiunga, cha kwanza awe na umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 70. Kwa hiyo wale ambao umri umeenda usiseme kwamba umechelewa, bado una nafasi ya nini? Ya kujiunga. Kingine, usiwe na mnufaika wa mafao ya pensheni kwenye mfuko mwingine. Kuna wale ambao tayari wameshastaafu wanapokea mafao ya pensheni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii mingine. Ulikuwa mwajiriwa serikalini, umestaafu, unapokea pensheni. Kama umepokea pensheni, hii hifadhi skimu kwako haitakuwepo, itakuwa kwa namna nyingine. Uwe Mtanzania, hiyo ndo sifa nyingine. Namna ya taratibu ya kujiunga. Kujiunga na wanachama ni nini? Ni bure. Unaweza ukawa umekuja leo unasema nahitaji kufikiria zaidi. Hapa unajiunga ni bure na kuchangia ni kuanza wewe mwenyewe utakapo nini? Utakapoamua. Kwa hiyo tunakupa nafasi ya kujiunga leo, utakaa nyumbani, utajitafakari huko na lini utaamua kuanza kuchangia ni wewe. Ndio maana tunasema nini? Ni hiari. Na si kitu gani ambacho unachotakiwa kuwa nacho ukiwa unajiunga, lazima uwe na namba ya NIDA. Kama una namba ya NIDA, picha ndogo. Unaweza ukasema sasa nataka nijiunge leo na nimekuja hapa sina kitambulisho, nafanyaje? Au sina picha. Sisi tuko pale nje, tutakujazisha fomu, tutakupiga picha, tutakusajili na utapata namba yako pamoja na kitambulisho. Namna ya kuchangia tumeainisha kwamba unachangia kwa kutumia, unaweza kuchangia kwa kutumia benki au wakala au simu yako ya mkononi. Alafu pia imerahisishwa zaidi, sasa hivi tuko kidigitali. Unaweza ukaamua ukaingia ukapakua app ya NSSF Taarifa au NSSF kwenye Play Store, ama kwenye wanaotumia simu za iPhone wanaruhusiwa na wenyewe kufanya nini? Kujiunga. Unaangalia mule, utajisajili. Ukishamaliza kujisajili, kuingiza taarifa zako, utajiunga. Na namna uchangiaji kama nilivyosema, kima cha chini. Ukiwa na simu unaweza ukachangia kwa kutumia simu. Tutakutumia namba ya kumbukumbu ya malipo baada ya usajili na namna gani unaweza ukajichangia. Nawashukuru sana, asanteni.